Ya 30 moto hapa.
साथ मांगने आई। मेरे देवर
देवर नहीं।
Wakati mama anajinadi pale, mara ghafla bwana mmoja akamwambia, usiseme shemeji, sema mpenzi, mpenzi. Kipo watu wote wakastuka. Mama akajua, si wahuni hawa jamani, niko mnanyie.
लोगों का साथ बाद Prabhat Namdhari
Kwa hiyo basi Prabhat Namdhari, madam,
madam, ये भाषणबाजी बंद करो।
mbona kama unaongea upuuzi tu hapo wewe?
गांव वालों को
Mbona wanakijiji wote wanajua? Kwani nadhani sasa hatujui? Tunajua eti.
ये
Jamani, maana nyinyi hamuelewi. Huyu pamoja na shemeji yake wamemuua, amemuua mume wake akishirikiana pamoja na shemeji yake. Huyu ana mapenzi na shemeji yake.
का कोई हक नहीं है, तो मां समान हो।
Mara ghafla mzee watu si wakaanza kuzungumza. Akaambia huna lolote. Yaani wewe pamoja na shemeji yako mmepanga njama mkamuua mume wako ili kusudi muendelee kufanya upumbavu wenu.
इसके देवर
Tunajua kila kitu. Wewe pamoja na shemeji yako mnatoka.
हाँ, अभी चिता की राख नहीं बुझ।
Mbona kila kitu tunakijua? Tunafahamu kila kitu, tumeona kwenye video wewe pamoja na shemeji yako mnaangaliana kwa macho ya kuibiana ibiana. Kwa hiyo kumbe wewe mpango wako ukaupanga kaka yako, yaani shemeji yako akaenda akamuua kaka yake, baada ya kumuua kaka yake kule porini, mwisho wa siku ili muendeleze mapenzi yenu. Nyinyi mnashangaa kitu gani? Mbona hili swala liko wazi? Tunakaje na mtu ambaye kamuua mume wake? Wakaanza kumpiga na nyanya maskini. Wale watu waliotumwa na pangaji wakaifanya kazi yake kama jinsi ilivyo. Mwanamama maskini Mungu anapigwa na nyanya. Wakati muda huo Vijay hana hili wala lile. Shemeji yake nyanya zinamuishia. Mama anaomba, jamani sio kweli. Jamani msifanye kitu kama hicho. Wakati muda huo Vijay anakuja anashangaa mzee, mara makaratasi, nyanya zinamdondokea mama maskini Mungu, mwili mzima umegeuka kuwa ni nyanya sasa. Pigwa nyanya za kutosha. Babi! Akawa anapiga makelele, Vijay anamfuata shemeji yake sasa. Cheki balaa lake ili hapa. Vijay anakwenda kumkingia kifua shemeji yake maskini ya Mungu ili aache kupigwa na zile nyanya. Vijay anafika pale sasa.
ये देखो,
Angalieni, angalieni. Haya, si nimewaambia wapenzi hawa mnakataa, si mnaona sasa?
अंदर डाका डालने वाले।
Yaani umekwenda kumuua kakako. Hey!
अबे जबान बंद कर साले।
Funga ulimi wako nimekwambia.
अरे विजय भाई, क्यों कर रहे हो?
Sasa Vijay, sasa una hasira za nini?
हमारे साथ भी बांट लो।
Kama kweli wewe unasema hautembei na shemeji yako, sasa unakasirika nini?
चुनाव
Wewe, wana kijiji wote mbona wanajua? Hey! Vijay hakutaka kumlazia damu mzee baba. Akamfuata yule mzee baba akamvaa mazima mazima. Acha mpe. Ese. Acha mtengeneze. Piga. Vijay. Ziba. Ghafla mzee bwana mdogo anakuja. Kakuta yale maneno Vijay anayozungumza pale. Acha kuongea pumbavu kama huo. Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu. Mimi siwezi tembea na shemeji yangu. Mara ghafla bwana mdogo abidi awai, aenda akamsaidia babake mdogo. Wakaenda na mshikaji wake akamkamata Vijay ili aache fujo. Wanamkamata Vijay, mzee Vijay kanyanyuka, akawabwaga kule mzee baba. Kamrudia mtu wake. Tengeneza. I say. Fujo fujo ya kutosha mzee baba. Sasa mama akamwambia acha. Acha kwa kiapo changu. Ikabidi aache. Ruko. Tumerika sam. Acha kwa kiapo changu. Mama alimwambia acha. Tushazalilishwa vya kutosha Vijay. Acha. Acha. I say.
भाभी आपने कसम देकर सही नहीं किया।
Yaani kwa nini shemeji ukaniapia kwa kiapo chako? Kiapo chako kiko sahihi kabisa. Huyu anaongea uongo, najua ametumwa huyu. Najua ametumwa. Eh bwana, dakika zile zile mzee baba. Polisi wameshaingia. Yaani mfumo umetengenezwa pale pale mzee baba. Walitangulizwa kama chambo alafu polisi waje nyuma. Huwezi amini.
हड्डियों का पलीता कर दिया।
Anaambia amenipiga sana huyu bwana.
रहा था साहब,
Yaani mimi nimezungumza ukweli inspector alafu ananipiga. Hey!
झूठ मत बोल। ए चुप, तो बनता है क्या?
Wewe kimya. Wewe ni kama nani sasa? Unaongea mbele ya vyombo vya dola. Wewe ni kama nani? Kamata huyo. Hey, niachieni. Wakabidi wamkamate sasa. Vijay anakamatika. Anapelekwa lock up. Na kama unavyojua siku zote mzee baba mgombea anapopelekwa lock up ni kwamba tayari CV yake inaharibika tayari. Ina maana ili jimbo sasa litabaki empty, halitakuwa na mtu mpinzani wa kuweza kulitetea. Na mwisho wa siku Vijay anakamatika, anapelekwa lock up, wewe amini. Vijay alitoa maagizo kwa vijana wake, asema kweni makini, lindeni nyumba, mimi nakuja.
Mimi nitakuja, msio na pressure, hamna kitakachoharibika. I say. E bwana, baada ya pale mama alibaki pale pale mkutanoni, lakini kila alipokuwa anageuka anakuta watu wote mzee wanamwangalia. Si wakaanza kumsema pale pale, yaani mama hana hata aibu. Tunajua maskini Mungu ni mjane kafiwa na mume, kumbe ndio njama zake za kumuua mume wake. Yaani mama kamuua mume wake ili atembee na shemeji yake. Eh? Watu wakaanza kumsema mama maskini ya Mungu kwamba kahusika na shemeji yake, wakatengeneza njama za kumuua mume wake ili kusudi yeye aweze kutembea na mume wake, kutembea na shemeji yake. Hii ni skendo chafu hasa kwa huyu mama mjane maskini ya Mungu. Bwana, hii ndio siasa, sikuambie mtu. Kama ulikuwa una mpango wa kugombea kuwa hata mwenyekiti wa kijiji, jipange kuwa na sera za kuweza kuwaambia wananchi wakuelewe. Haya mambo yanakuaga hivi. Mama kaja nyumbani spidi ya kufa mtu. Sasa familia inakuja kuwapokea kwa furaha, wanajua kwamba amani imekuja sasa. Wanashangaa mzee amekuja, wifi ametandikwa nyanya kila kona, ni ameloa. Sasa binti anaambia mama, nini kimetokea? Mara ghafla mama akapitiliza ndani mazima. Haisee. Vasu anashangaa, Gati anashangaa, Agasti anashangaa, vipi hapa? Kituo cha polisi sasa. Vijay moja kwa moja bila maelezo yote mzee akasukumwa ndani. Cheki alivyosukumwa. Ili ujue kwamba kituo kizima mpango wao ni mmoja. Wote mzee wao wamesomeshwa somo.
इतना बड़ा लांछन लगा दिया हमारी भाभी पर।
Anasema hii imekuwa ni aibu kubwa sana kwa shemeji yangu. Mwanamama cha kwanza kabla yoyote ilibidi azame bafuni, akaenda akajimwagia maji kwa ajili ya kuweza kujisafisha. Maskini Mungu akipigwa alichopigwa cha nyanya mwili mzima, mama akajimwagia maji na nguo alizokuwa amevaa, maskini ya Mungu. Haise. Tazama mzee baba, maji ya nyanya yanavyotiririka pale. Mama akachanganyikiwa, hajui nini cha kufanya, haelewi. Kampeni zina mambo yake, mpaka ufanikiwe kuchukua jimbo inahitaji moyo.
भैया आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे?
Sasa huyu anaulizwa, kaka, mbona usemi chochote?
विजय भाई कहाँ है?
Hase, we, anko, kaka mkuu, kaka yuko wapi?
आप तो कहाँ है?
Hasa mbona tunakuuliza usemi chochote? Yuko wapi kaka? Na huko mlikotoka kimetokea nini? Sasa mbona hamuongei?
वहां में हुआ,
Haya, huyu naye amekuja kakimbilia chumbani, haongei chochote. Ghafla lango likafunguliwa. Mama akatoka chumbani, kashabadilisha nguo, ametoka sasa. Si mnataka mjue kilichotokea ni kitu gani? Katoka mwana mama. Vasu anamwangalia mama yake huyu hapa.
विजय को police ने गिरफ्तार कर,
Vijay amekamatika, yuko kituo cha polisi. Kibo.
लेकिन क्यों?
Lakini kwa nini?
क्या किया विजय ने?
Kafanya kitu gani Vijay?
तब से पूछी जा रही हूँ।
Ndio maana nilikuwa nauliza mnakosa jibu la kunipa.
भैया की गलती होगी।
Najua ile kosa litakuwa la Vijay. Jamaza, Agasti.
बिना पूरी बात जाने
Hivi wewe unakuwa sio muelewa? Kaka yako hana kosa lolote, japo amekamatwa na polisi, hana kosa. Acha kumlaumu kaka yako. Mama aliushika mdomo analia. Vijay hana kosa. Hana kosa Vijay, ameonewa tu. Lakini mtoto alimfuata mama yake. Akamwambia mama, acha kulia.
आप रोएंगे नहीं, आप रो कर उन्हें अपने मकसद में
Kitendo cha kulia maana yetu itapotea. Lengo ni kuchukua jimbo, sio kulia.
तो को भौंकने दो।
Lazima tuhakikishe kwamba tunapambana katika hili namna kuweza kumsapoti baba mdogo atoke kituo cha polisi, na baada ya hapo tujue ni kitu gani kitakachoweza kufanyika. Hapa tuangalie namna kwenda kumwekea zamana atoke. Hakuna kingine.
फिर आप आज क्यों हार रही है माँ?
Sasa unataka kufeli kwa kitu kidogo kama hichi mama? Hapa hakuna kufeli.
चल भी करके चाचू को पुलिस हिरासत से
Hapa hakuna kurudi nyuma, twende. Twende kituo cha polisi tukatafute njia kuweza kumtoa baba mdogo. Sio kufeli. Hapa hakuna kurudi nyuma.
जरूर निकालेगा।
Na lazima baba mdogo aweze kutoka. Mimi na imani hiyo. Sasa tunarudi kituo cha polisi. Vijay alikuwa bado ukutani, anageuka anamshangaa inspector huyu hapa Durga, wanaoita Durga. Durga ji.
कहा शुभम बोले थे बेटा?
Anaambia asubuhi niambia nini wewe?
बोलो कि शुभम क्या होता है?
Anakumbuka siku hiyo alivyompiga marungu alimwambiaga nini.
Hiyo siku asubuhi.
108।
Akaambia nakumbuka uliniambia nini hiyo asubuhi?
सुनो,
Nakumbuka nilikwambiaga nini, iko siku utaingia kwenye 18 zangu. Sasa umeshaingia.
तुम्हारा शरीर
Sasa nakwambiaje? Kitu nitakachokufanya wewe utajuta.
औलाद नहीं।
Sasa umekuja mwenyewe. Akaambia
पिशाचों के पास इंसान को मारने की शक्ति नहीं होती।
wewe huna nguvu ya kuweza kumpiga mwanadamu yeyote kwa mavazi yako uliokuwa nayo. Sio jukumu lako kumpiga mwanadamu.
Namdhari
Mimi naitwa Vijay Namdhari.
डरने वालों में से
Sijawahi kutishwagwa na kiumbe kama wewe siku hata moja. Haya.
तो चल मेरे साथ,
Akaambia twende, naomba unifuate.
अच्छा वकील करना होगा।
Tukamtafute wakili mzuri wa kumwekea dhamana babako mdogo.
अरे कोई मुझे बता,
Sasa anasema sasa mbona mtuambii kinachoendelea?
मैं आपको सब
Akaambia wifi, tutakwambia kila kitu, lakini ngoja tumwangalie kwanza Vijay atoke kituo cha polisi, tutakuja kukueleza. Twende mwanangu. Kabidi watoke wakamwangalie Vijay kwanza.
इससे कुछ नहीं होगा।
Lakini dada anasema hapana.
बनी घूम रही है,
Nilikuwa najua tu kuna kitu kinachoendelea hapa.
मुख्यमंत्री की बेटी कब काम आएगी?
Najua huyu atakuwa ni mtoto wa waziri tu, yule mpumbavu ndo kasababisha balaa. Tunarudi huku upande wa pili. Binti zile taarifa sijui amezipata, sikaja hapa.
की बिगड़ेल औलाद, ये वक्त
Wewe mbona mbio mbio unatoka unaelekea wapi?
Police ने अरेस्ट कर
Akaambia nasikia polisi wamemkamata Vijay. Nataka niende kituoni nikamwekeza maana.
बताए
Sina muda wa kusubiri kwa sasa, acha niwahi moja kituo cha polisi kujua kumwekea Vijay. Ni muhimu sana kabisa. Hebu mtulia. Mama alitaka kunyanyuka kwa force, lakini baba akamwambia subiri.
बेटा
Mwanangu, huyu mzee ni mbaya kuliko unavyofikiria, lakini anajifanya mwema kwa mtoto wake. Akamfuata binti.
गुड़िया
Akamwambia wewe mdoli wangu.
नहीं है बेटा,
Anaambia mwanangu, haule utakiwa kutoka.
देंगे।
Akamwambia baba, kwenda kwa Vijay ni jambo la muhimu sana kuliko unavyofikiria.
तुम्हारे बाप से भी।
Yaani baba yako anakuruhusu, anakuonya hamna kutoka, unampinga.
मलका
Akamwambia mwanamke, sema kwamba ufunge domo lako.
पापा,
Baba, na mazungumzo na wewe mwanangu, twende. Hakuna kutoka leo.
आ जाओ आ जाओ
Njoo mwanangu Jojo.
पापा,
Baba, lakini mwanangu,
बेटा, अब तुमको कहीं नहीं जाना,
leo hakuna mahali utakapoenda.
नहीं रहना है,
Leo hakuna ruhusa kutoka kwenda sehemu yoyote. Baki hapa nyumbani.
पापा, that's not fair.
Baba, lakini sio sawa.
पापा
Nimekwambia Vijay amekamatika na polisi. Wewe unakataa nikamsaidia kwa nini?
थोड़ी रख रहे हैं।
Akamwambia sasa kitu kidogo tu. Mimi ni waziri, niko hapa.
अरे
Ni kitu cha kupiga tu simu mara moja kwamba mwachilieni fulani anaachiliwa. Sasa wewe unataka kwenda kufanya kitu gani?
एक सेकंड पापा,
Sawa baba, nakupa sekunde moja tu na unisikilize kwa makini.
जो security,
Baba, hawa walinzi wako uliowaweka hapa nje naomba uwaambie tafadhali wasije wakanizuia mimi kutoka, sawa?
लेकिन सच बताए पापा,
Lakini baba, nataka uniambie ukweli.
हमको तो ऐसा लगता है
Kama kweli hutaki nitoke nikamwangalie Vijay, nani aliyehusika na Vijay kukamatwa? Niambie ukweli.
Police station ना चली
Niambie ukweli, usinifiche. Utakuwa wewe ndio umehusika, si ndio?
ना छाप दे।
Kama hujahusika, niache niende kituo cha polisi nikamsaidia Vijay. Lakini kama umehusika, basi nizuie mimi nitoke.
Enough is enough.
Nimesema inatosha. Yaani hapa tulikofikia inatosha.
Personal life.
Yaani Vijay anafanya vitu kwa ajili ya maisha yake binafsi, lakini bado mnampinga, mnamwona kwamba hafai. Hata kama ni kampeni, kampeni gani hizi?
तुम अगर ऐसा सोचती हो
Kwa hiyo hizo ndio unavyoviwaza. Ya kwamba mimi nimehusika na hili jambo, si ndio? Haya, nenda.
नहीं रुकेगा तुमको।
Mlango uko wazi, mimi babako sikuzuii leo.
ए, दरवाजा खोलो,
Wewe fungua mlango.
जाने दो इनको।
Mwacheni aende huyu, nenda. Sikuzuii kutoka, nenda.
तुम्हें
Si unahisi babako ndio nimemkamata Vijay? Ah, nenda.
ना याद रखना,
Lakini ukumbuke kitu kimoja.
आज जिस भावना में अंतिम होकर
Lakini labda wewe sio mtoto wa waziri na mimi labda sio kiongozi wa nchi hii.
यो कल आके आओगी
Na uwezo wa kusema Vijay atoke au asitoke, hata ukienda wewe nitapinga amri yako.
तो वह अपने पापा से मदद की।
Yaani baba yako anataka kusaidia alafu wewe unakwenda kinyume na baba yako. Huyu inspector akapigiwa simu.
जी राघव जी बात करेंगे।
Ndio Raghav. Akaambia zungumza na pangaji.
दारोगा
Daruga.
साहब प्रणाम।
Ndio mkuu.
के लिए कहा आदेश है, हुक्म कीजिए।
Ambia mkuu, kazi ambayo ulisema tumeshaifanya. Akaambia sikia.
सुना है कि
Sasa hapo Vijay anasikia. Unasikia eh?
अपनी भाभी के साथ
Sasa nimesikia habari mpaka zinasikitisha sana. Yaani huyu jamaa kumbe anatembea na shemeji yake.
लटक जाता है।
Sasa sikia nikwambie. Fanya hivi. Leo askari wote walioko hapo kituoni hakikisha kwamba wanaondoka, utakuwa peke yako hapo kituoni.
जननी
Kwa nini mkuu?
Vijay lockup में आत्म
Vijay yuko loka hapo, lakini ujue sasa tunafanyaje hapa mkuu?
कहती तो
Ukiniambia askari wote waondoke hapa kituo cha polisi itakuwaje? Akaambia nimekwambia askari polisi wote leo wawe likizo, waende kwenye familia zao. Tumeelewana? Na uhakikisha ya kwamba hakuna askari yeyote atakaye kuwepo hapo. Wote wanatakiwa waondoke. Wewe peke yako hapo leo. Na kazi ya kwenda kuifanya usiku wa leo nyumbani kwa kina Vijay.
वजह
Tumeelewana?
ऐसा रगड़ रगड़ के मारेंगे तुम्हें।
तुम्हारी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के नाम पे 1000 पन्नों का उपन्यास छप के आएगा।
Hii ni kazi nataka nikaifanya usiku wa leo, kwa hiyo jitahidi hakikisha kwamba jambo linakwenda kulifanya. Hii ni kazi ya muhimu sana. Akamwambia mkuu, nafuata amri yako bila mashaka. Mazungumzo yote Vijay amesikia, lakini hakujua pointi za msingi ni nini.
ये सब हमें सलाखों के
Anasema kumbe huyu askari polisi pia amepangwa eh. Kwa hiyo mpango wao ni mmoja tu. Okay, subiri. Narudi huku upande wa pili sasa. Haya.
तो
Baba anajifanya analia.
हमने पापा पर भरोसा भी नहीं।
Anaambia na maana mwanangu, hata baba yako anashindwa kumwamini. Eh? Baba yako anataka kukusaidia wewe unashindwa kumwamini. Mzee anajifanya analia. Hamba sawa.
जो मर्जी आए करो।
Kama ndo maamuzi yako ni hayo, fanya.
I am sorry पापा,
Binti akamwambia samahani baba.
हमारा इरादा आपको hurt,
Anasema hii ndio kikomo changu mimi. Sikuwa na maana ya kwamba nakupinga wewe. Wewe ni mzazi wangu, nawezaje kukupinga wewe? Isipokuwa ni kwamba nataka uniambie kikomo chake ni nini kuhusu Vijay.
तो हम भी बेटा मदद को ही सोच रहे हैं,
Mwanangu, mimi kama baba yako nawaza kukusaidia eti.
ठंडे दिमाग से सोच।
Unajua mimi sikusaidii tu kama nakusaidia, naumiza kwanza kichwa changu. Hii kesi ya Vijay namsaidia saidia vipi baada ya kuijua kesi yake ni nini?
उनकी बेटी मिलने आई
Wewe ni mtoto wa waziri mkuu kama wewe, sasa unakwenda tena pale kizembezembe kiasi hichi, ina maana hata msaada wako unakosekana sasa.
तो Rajput का
Mimi kama baba yako waziri mkuu, leo hii nashindwa kukusaidia wewe kweli, si nitakuwa ni aibu kubwa sana. Hasa binti anavyosemeshwa na baba yake anajikuta maskini ya Mungu, anasahau nia yake na mpaka anajikuta analegea maskini ya Mungu, hata mikono anashindwa kufanya kitu kwa ufasaha.
लेकिन पापा को,
Lakini baba, sasa kweli kuna uwezekano wa kumsaidia Vijay? Akaambia uwezekano wa kumsaidia Vijay upo ni mkubwa tu. Lakini kama utanisikiliza mimi na kunielewa, Vijay atasaidika kwa haraka sana.
मैं नहीं चाहता कि कल को तुम खुद को
Mimi ninachowaza ni kitu kimoja, maisha ya mtoto wangu hapo kesho ni kitu gani? Leo mimi ni waziri mkuu, lakini mtu ambaye umempenda wewe anakwenda kugombania nafasi ya kuwa mbunge katika hili jimbo. Na maana utatoka kwangu na kwenda kupata mtu akukusaidia katika serikali hii. Sasa kati anaongea mtoto kike kajisahau, baba akajikuta anainyofoa simu ya mtoto kike taratibu, ananyofoka naye kama hivyo. Binti amejisahau, simu imechukuliwa bila kujitambua. Na baba anatoka cheki eh. Binti anawaza, anashtuka hana simu.
पापा,
Baba, funga mlango.
पापा की बात तो मान रहे ना।
Baba. Baba, sasa unafanya kitu gani lakini sasa baba? Sasa mbona unafunga mlango baba? Naomba simu yangu. Tayari mzee kashamaliza mchezo. Binti hana uwezo wa kupiga simu kutana kuwasiliana na familia kina Vijay. Hapo ndo mchezo umeshaisha sasa.
देखो आज night duty में सिर्फ
Haya jamani, leo tunaingia katika jukumu jipya. Mimi ndio kiongozi wenu na ndio in charge wa kituo hiki. Ni hivi.
करो,
Amri inayotoka ni kwamba leo muende nyumbani mkapumzike na familia zenu wote mlioko hapa. Sepeni. Ndio mkuu. Na nendeni. Sasa askari wote wakabidi wasepe. Sasa anageuka anashangaa askari mmoja yuko hapo. Anaitazama simu tu.
तुम हमारा आदेश नहीं सुने का
Ina maana hujasikia amri yangu? Anaambia mkuu, nimeajiriwa na serikali na nimepatiwa amri na serikali. Jukumu langu ni kuwa kituoni masaa 24 mpaka pindi nitakapomaliza zamu.
अच्छा है कि मैं यहीं
Ambia mkuu, lakini sijawahi kusikia taarifa kama hii. Ghafla askari polisi kituo kizima wanapewa amri ya kuondoka.
ज्यादा
Kama mimi ndo nimetoa amri ya kwamba wanatakiwa kuondoka na hili ni agizo limetoka mbele.
बाद में करेंगे हम।
Sasa kama unakataa, kama unapingana na mimi, basi pingana na mimi. Akamwambia mkuu, sipingani na wewe, acha nisepe. Sasa wakati mzee mzima yule anasepa, ina maana hii simu ilikuwa oni. Huyu bwana kabla ya kuondoka alimfuata Vijay. Akamwangalia Vijay. Akamwambia mkuu.
नजर रखने को कहा था, क्या खबर लाए हो?
Akamwambia usio na mashaka, nenda ukamsikilize mkubwa wako anakuagiza nini. Ghafla Vijay akarushiwa karatasi na yule askari. Baada ya kurushiwa karatasi akaisoma ile message imeandikwaje.
विजय भैया, आज की रात आप
Akamwambia kaka Vijay, usiku wa leo familia yako inakwenda kuingizwa matatizoni na Pankaj Bhai. Pankaj Bhai ana mpango kwenda kuizuru familia yako usiku wa leo. Akamgeukia askari akamwambia ndio hivyo, hali halisi ndio jinsi ilivyo. Vijay maskini ya Mungu anapewa taarifa ya kwamba usiku wa leo familia yake inakwenda kudhurika. Sasa atafanya nini na yuko kituo cha polisi Bablai? Kumbuka na katika episodi ya 30. Nini kitakachofuata katika episodi ya 31? Askari polisi msamaria mwema yule pale mwenye roho yake ya pekee Amemgusia Vijay ya kwamba usiku wa leo kuna balaa linakwenda kutokea nyumbani kwao. Nini kitakachofuata katika episode ya 31? Bwana, twende katika episode ya 31, lakini kuna tukio hili hapa. Episode ya 31 linaonekana. Tukio la episode ya 31 hili hapa linaonekana wazi kabisa ya kwamba waraia wameandamana, wanakwenda kufanya fujo nyumbani kwa kina Vijay. Dakika zile zile mzee baba, watu wameandamana nyumbani kwa kina Vijay nje, balaa ndo hili hapa. Nini kitakachofuata katika episode ya 31? Twende sambamba, hii hapa mzee baba inafuata. Asante.
Amaya के सामने
Lakini kabla ya kuiachia episodi ya 31 na kukumbusha tena ya kwamba Jumatatu hii hapa, bwana, usikose kujipatia huu moto wanauita Sheher. Bwana, moto huu utapatikana pale pale jumba la burudani. Universal Production, jumba la burudani, ni moto safi. Huu ndio mrisi wa mashine unaokwenda kwa jina la Dosti. Baada ya kuimaliza Dosti na hatimaye tunaachia chuma hiki hapa mzee baba, inakwenda kwa jina la Sheher. Bwana, kwa nini waliamua kuiita hii picha Teri Sheheri Mene? Yani mimi ndio mji wako. Basi majibu tunakwenda kuyapata siku ya Jumatatu. Moto wanauita Sheher utapatikana ndani ya Universal Production, jumba la burudani. Bwana, hii hapa wanakuambia kata mti pata mti. Moto wapo unafuata mzee baba, wanaita Sheher. Asante. Bwana, hii sio ya kukosa. Lakini pia nilikuwa nataka niwape taarifa wale mashabiki wangu ambao wanakuwa yaani wale wanaonipigia simu na kuniambia Msati, kuna vipande havina sauti au kuna vipande vimekosekana. Hakikisha unaponunua CD, hakikisha ununua CD yenye chata la Universal, ina chata ya ndege kwa chini pale imeandikwa kabisa Universal Production. Na uhakikishe kwamba hiyo CD unayoinunua inatoka ndani ya kampuni ya Universal Production. Hao wanaonunua huko za mtaani mtaani huko, hizo zimepigwa kopi na ndio mwisho wa siku zinapishana sauti au sauti inakuwa haipo katika vipande fulani, basi lawama zinarudi kwetu. Hapana, sisi tunauza vitu OG. Lakini kama uko Singida, fika kwa Shenge Studio utapata kitu OG mzee baba. Twende katika episodi ya 31 hii hapa. Huu ni moto wanauita Sheheri. Jumatatu inayofuata hii hapa utaupata sokoni, usiwe na pressure.
दिया ना तुमको भी चोर। कितना गहरा होगा इस घाव का असर।